Jaji Mkuu wa Tanzania Professa Ibrahimu Juma amesema kuwa wahitimu wa masomo ya sheria wajiandae kisaikolojia kwa kukumbuka kwamba karne ya 21 inaendelea kubadilika, hivyo wajiandae na ushindani uliopo.
Zile kazi ambazo tunazizoea mahakamani, ofisi ya mwanasheria, hazipo tena. Lakini karne ya 21 inaibua fursa nyingine mpya kabisa. Pengine hizo fursa zitahitaji wewe ukae tu kwenye laptop yako ukawa unafanya kazi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tuanze kujitayarisha kisaikolojia kwamba hakuna kazi ambazo tumezizoea, lakini tuendelee kujiboresha kiujuzi ili tuweze kukabiliana na ushindani mkubwa ambao upo katika karne ya 21.
Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto licha ya kuwanoa wanafunzi, lakini pia kinatoa mafunzo kwa watu mbalimbali.
Chuo kimeendelea kutoa mafunzo ya kimahakama pamoja na mafunzo endelevu kwa wadau wa sekta ya sheria nchini. Hii ni pamoja na mafunzo elekezi kwa majaji wa Mahakama ya Rufani, majaji wa Mahakama Kuu, mahakimu wa kazi na watumishi wengine wa Mahakama ya Tanzania pale wanapoajiriwa au kuteuliwa katika nyadhifa mpya.
Chuo kinawajengea uwezo maafisa wa taasisi hizo juu ya namna ya kushughulikia masuala mbalimbali yakiwemo ya usuluhishi kwa njia mbadala. Na kama Mheshimiwa mgeni rasmi utakavyokumbuka, eneo la usuluhishi kwa njia mbadala ni miongoni mwa maeneo uliyoyasisitiza sana.
Na hapa mmoja wa wahitimu akazungumzia namna ambavyo atakwenda kutumia mafunzo aliyoyapata.
Mafunzo haya tuliyoyapata hapa tunakwenda kuyatumia vizuri kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyotuasa, tuyatumie kwa kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu, lakini tubadilike, tuwe wa kiteknolojia zaidi, kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Mariam Shedafa, Azam News.
Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji cha jijini Mbeya kiko kwenye mpango wa kuandaa kozi fupi kwa ajili ya kufundisha somo la Kiswahili. Chuo Kikuu cha Livingstone nchini Malawi ikiwa ni utekelezwaji wa makubaliano waliofikiana mwaka jana. Kinachosubiriwa kwa sasa ni utayari wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu nchini Malawi ili kuanza kufundisha somo hilo katika mwaka wa masomo ujao, wakati mitaala ikiendelea kuandaliwa. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu TEKU Profesa Hermas Mwansoko ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Azam TV pembezoni mwa mahafali ya 16 ya chuo hicho yaliyofanyika mwishoni mwa wiki.
Wenzetu wa Malawi wana ragba au hamasa kubwa sana ya kutaka kujifunza Kiswahili. Na hapa juzi juzi, mwezi uliopita tulipokwenda kwenye mahafali yao, walitukumbusha, jamani, tunataka kuanza Kiswahili haraka iwezekanavyo. Tunataka ikiwezekana kuanza rasmi kwa kutambuliwa kiserikali kuanzia mwaka wa masomo ujao. Lakini kuna watu ambao wako tayari kujifunza hizi kozi fupi fupi. Kwa hiyo leteni mtaala wa kozi fupi fupi ili zianze haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika harakati ya kuandaa hizo moduli au mitaala ya kozi fupi fupi ili tuanze kuwafundisha wale ambao wapenzi wanataka kujifunza, achana na wale ambao baadaye watataka kupata degree au cheti tutakapoanza kwenye mwaka wa masomo rasmi. Kwa hiyo nina imani kabisa mapema mwaka kesho baada ya hizi Christmas na nini, lazima tutaanza kufundisha angalau zile kozi fupi fupi za Kiswahili kwa wanachuo wa hiki chuo cha Livingstonia ambacho ni chuo tuna ushirikiano nacho katika shughuli za taaluma na mambo mengine. Inahitaji kozi hizo kutambuliwa rasmi na vyombo ambavyo vina mamlaka ya kuangalia maendeleo au shughuli na kazi zinazofanywa na vyuo vikuu. Yaani kule nako kuna tume ya vyuo kama yetu hapa. Huwezi kuanzisha somo kama halijapitishwa na hiyo tume. Kwa hiyo na wao wana tume ya kwao kule ambao ndio watakuwa sasa tupeleke mitaala yetu na nini waipitishe rasmi. Lakini kabla ya hiyo ndio tunasema kwamba tutaanza hizi za kozi fupi ambazo si lazima ziwe zimeidhinishwa na hiyo tume yao.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.